Waumini wa dini ya Kiislamu wamekamilisha siku 10 za kwanza za mwezi mtukufu wa Ramadhan. Huko Mombasa, wasimamizi wa msikiti mbalimbali wametoa hakikisho la usalama kwa waumini wa Kiislamu. Ziara ya KTN katika Masjid Musa jijini Mombasa ilionyesha hali ya utulivu, huku Waislamu wakifika msikitini humo kufungua saum pamoja na kushiriki ibada. Saida Swaleh na mengi kuhusu taarifa hiyo.
Dakika zikiwa zimewadia za kufuturu katika msikiti Musa, eneo la Majengo jijini Mombasa, milango imefunguliwa kupokea waumini waliostahamili makali ya njaa mchana kutwa na kukutana katika misikiti tofauti ili kufungua pamoja, ukiwa ni wakati wa kujumuika, hali isiyobagua umri wala kabila. Msikiti huu haswa katika miezi kadhaa iliyopita ulikuwa umetajwa kuhusika pakubwa katika kueneza dhana potofu miongoni mwa vijana, dhana iliyokanushwa vikali na wasimamizi wa misikiti.
Mashaallah, msikiti unajaa, swala zote wanajaa, mpaka wanawake pia juu wanajaa. Kwa hivyo tunaswali tarawih bila wasiwasi wote wala bila tabu yoyote. Tunaiomba serikali yetu iwaangalie pia Waislamu wenzetu ambao wako mbali na sisi, kuwalinda vizuri, na twashukuru kwamba mwezi huu tunaendelea mpaka hivi sasa, hakuna tabu yoyote wala hakuna matatizo yoyote.
Siku 10 za kwanza za mwezi mtukufu zikiwa zimekamilika, waumini wametakiwa kutokuwa na hofu aina yoyote, haswa kwa wale wanaotaka kuendeleza ibada hadi usiku.
Watu wote wasiogope, wanaweza kuja kuswali hapa sasa hivi kuko shwari, wala wasiwe na wasiwasi na uoga wote kama kutakuwa na fujo lolote. Sasa hivi wasahau, tuko na ibada, tunaendelea vizuri.
Barabarani harufu za vyakula tofauti zinahinikiza, wafanyabiashara wakiwa huru kuuza vyakula kwa wale wanaochelewa kufika nyumbani na misikitini, biashara ikiwa imenoga kweli. Hata hivyo, ni vyakula maalum vinavyopendekezwa kuliwa wakati wa kufunga.
Muhimu sana tena sana, kwanza kwetu sisi unafungua saumu yako kwa tende na kwa kahawa, kisha unapata dafu ili kuburudisha makali ya saumu.
Kusema ukweli, wakati kama huu vinahitaji mtu ale vitu vya rutuba rutuba, kwa sababu ajenge ule mwili kwa ajili mchana mzima mtu anakuwa yani hajala chochote. Kwa hivyo anahitaji kula kama vitu ambavyo tuseme mchicha, naona kama nyama, samaki, naona. Lakini siku zingine mtu aweza kula chochote, lakini Ramadhani mtu anajipendekeza ale vitu kama hivyo.
Swahili bwana, Waislamu bwana.
Cha msingi ni kuzingatia sheria za kukamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhani na kuwakumbuka wasiojiweza. Saida Swaleh, KTN leo wikendi.